Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Miriam Mlaponi, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Wahabili Mei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar yaahidi kuendelea kufanya kazi na sekta binafsi kuboresha utendaji kazi wa bandari. Wadau wa sekta ya ufugaji wa kuku wahimizwa kuchangamkia fursa kupitia ufugaji wa kimkakati. Na katika habari za kimataifa, Mahakama Kuu nchini Kenya yasitisha utekelezwaji wa azimio la Seneti la kumwondoa madarakani Rigathi Gachagua.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema mapinduzi katika sekta ya miundombinu ya bandari yanalenga kuiwezesha Zanzibar kuwa kituo muhimu cha usafirishaji na kupokea meli kubwa zinazoingiza bidhaa nchini. Taarifa inasomwa na Nezia Masinde.
Rais Dr. Mwinyi ameeleza hayo leo alipofungua bandari kavu ya Maruhubi mkoa Mjini Magharibi na kusisitiza kuwa ufunguzi wa bandari kavu ni hatua muhimu ya kuimarisha utendaji wa bandari kwani itapunguza msongamano wa makontena katika bandari ya Malindi. Ameeleza kuwa kampuni ya Africa Global Logistics inayoendesha bandari ya Malindi kwa sasa inaendelea kuchangia mabadiliko chanya ya kiutendaji yanayoongeza ufanisi na kuwapa urahisi wafanyabiashara kutekeleza wajibu wao bila usumbufu pamoja na kuokoa muda. Aidha, amewahakikishia wadau kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kufanya kazi zaidi na sekta binafsi kwani sanjari na kuwezesha mitaji, pia wanasaidia wataalamu wa teknolojia za kisasa zinazochochea ufanisi katika utendaji.
Napenda niwahakikishie wafanyabiashara wetu kwa serikali inaendelea kuwawekea mazingira mazuri hasa katika ujenzi wa miundombinu. Serikali inatarajia kuanza na ujenzi wa bandari jumuishi ya Mangapwani wakati wowote kuanzia sasa. Bandari hiyo italeta ufumbuzi wa kudumu wa tatizo la ufanisi wa bandari wa miaka mingi hapa Zanzibar. Bandari jumuishi ya Mangapwani itakapokamilika itaweza kuhudumia meli kubwa za mizigo zenye uzito wa takriban tani 200,000 na bandari ya mafuta ambayo itawezesha meli za kimataifa za mafuta na gesi kuleta nishati hizo kutoka masoko ya nje na kuja Zanzibar kwa bei nafuu kwa watumiaji.
Naye Waziri wa Mawasiliano, Usafirishaji na Uchukuzi Zanzibar, Dr. Khalid Salum Mohamed amesema mageuzi na mafanikio yaliyofanikiwa kuimarisha sekta ya bandari ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 na kusisitiza kuwa mabadiliko yanayoendelea kwa kuziimarisha bandari yataiwezesha Zanzibar kufikia malengo.
Lakini la pili niseme, Mheshimiwa, umeshakamilisha ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025. Katika ibara ya 167B ilielekezwa kwamba tuwe na miundombinu itakayowezesha kupokea makontena karibu 105,000. Sasa hivi kwa bandari zetu hizi tatu, ya Fumba, bandari ya Malindi, bandari ya Mkoani, tayari tumeshafikia hiyo, na sasa kinachofanya ni change zaidi ya kufikia malengo makubwa zaidi, angalau sasa tuwe na tani 200,000 na kontena 260,000 baada ya kukamilika kwa bandari ya Mangapwani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la bandari Atif Hamis ameeleza dhana ya ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi kuwa imekuwa ikichochea mabadiliko chanya ya utendaji wa shirika la bandari na kwamba ufunguzi wa bandari kavu utaongeza mapato ya shirika.
Kufanya mashirikiano baina ya sekta binafsi na sekta ya serikali, na shirika la bandari tulikuwa katika taasisi ya mwanzo iliyoingia ndani ya mashirikiano namna hii, na kwa kweli manufaa na faida tulioipata ya kupigiwa mfano, na kwa faida ya hadhara tulioko sasa hivi tuna takriban mikataba 6 ya PPP sekta ya bandari, na tunategemea takriban dola milioni 300 ndani ya miaka 3 inayofuata kuweza kuwekeza.
Shukran sana Nezia Masinde na taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameshiriki bonanza la michezo lililofanyika kwenye viwanja vya shule ya msingi Kijitonyama lenye lengo la kuhamasisha wakazi wa jiji hilo kuendelea kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na kuhamasisha jamii kufanya mazoezi. Mrisho Mapeo ni shuhuda wetu katika bonanza hilo na hii ni taarifa yake.
Katika bonanza hilo, Chalamila alivaa jezi namba 9 akiwa ni mmoja wa wachezaji wa timu ya mpira wa miguu ya watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa RS waliocheza dhidi ya timu ya wanafunzi wa shule ya sekondari Kijitonyama, ambapo RS waliibuka washindi kwa goli 2-1. Akizungumza mara baada ya mchezo huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema lengo la bonanza hilo lililojumuisha takriban shule 5 wilayani Kinondoni ni kuhamasisha jamii kufanya mazoezi ili kuimarisha afya, pia kuhamasisha jamii kujiandikisha na kushiriki uchaguzi wa serikali za mtaa. Hivyo amewataka wanafunzi kuwakumbusha wazazi wao kujiandikisha.
Watoto siturudie? Haya, pangeni siku turudie mpaka kieleweke. Na kama iwezekani walimu wa shule hii na RS ndio waje wacheze. Haya. Kwa hiyo mchezo hii ilikuwa ni kauli mbiu ya kuhamasisha wazazi wetu wakajiandikishe kwenye daftari letu ili washiriki kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 2024 na kujiandikisha mwisho tarehe 20.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule alipozungumza kabla ya kuanza kwa bonanza hilo akiwa kama mgeni rasmi, amesema zoezi la kujiandikisha wilayani humo linakwenda vizuri, kwani tayari wamevuka 50% ya lengo la idadi ya watu kujiandikisha.
Unaenda kutuletea hamasa kwa zoezi nyeti muhimu la nchi yetu la uchaguzi wa serikali za mitaa, ambao sasa hivi tunaendelea na usajili ambao umeanza tarehe 11 utaenda mpaka tarehe 20 ya mwezi huu wa 10. Na sisi Kinondoni tumevuka 50% kati ya lengo la 687,000. Sasa hivi tuko na 300,000 hivi na elfu ishirini na kitu kwa takwimu za jana. Kwa hiyo kupitia mechi hii, kupitia mashindano haya.
Bonanza hilo limebeba kauli mbiu zisemazo michezo na elimu ni msingi wa taifa imara, huku nyingine ikisema serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.
Shukran sana Mrisho Mapeo na taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya Mufindi Dr. Linda Selekwa amefanya kikao na jeshi la polisi wilayani hapo na kuwataka askari hao kuwa mabalozi katika zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Sharon Robert anaripoti zaidi.
Dr. Linda amesema kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi, askari hao wana wajibu wa kuwalinda raia na mali zao sanjari na wao wenyewe kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura, kwani ni haki yao kikatiba kuwachagua viongozi wanaowahitaji.
Tunafahamu tunaelekea kwenye uchaguzi. Nimezungumza mara ya kwanza swala la amani, lakini sasa nije kwenye kipengele cha pili, kujiandikisha. Sisi na sisi tunatakiwa tuwe mfano kwenda kujiandikisha, na tunapopita huko kila mmoja wetu wakiambia watu 5, 10, tumewafikia watu wengi, sababu kuwapo watu ambao hawajasikia chochote na hawana habari pata mambo yao. Lakini sisi tukijitahidi kutoa taarifa, kina sisi wenyewe tukawa mfano mzuri wa kwenda kujiandikisha, tutasaidia ili zoezi la uandikishaji litakwenda vizuri.
Mkuu wa polisi wilaya Mufindi SSP Anthony Gwandu kwa niaba ya askari hao amesema wamepokea maelekezo hayo na kwamba watatekeleza kwa vitendo na kwa mabalozi kwenye maeneo yao ya makazi.
Lakini kuahidi kwamba wachache waliokuwepo hapa wamekusikia, na simu zao na midomo yao itafikisha kwa wenzao ambao hawapo. Kwetu sasa ulikuwa hatua ni maagizo, si tena ni ushauri, ni maagizo kuyatekeleza yote uliyosema, na ni kuahidi kwamba tuko tayari kuyatekeleza.
Naye mkuu wa TAKUKURU wilaya Mufindi Abdul Mollel amesema jeshi la polisi ni jicho la serikali hasa katika kulinda raia na mali zao, hivyo askari hapaswi kumtumia raia kama kitega uchumi na badala yake awe msaada kwa kutenda haki. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka katika makao makuu ya jeshi la polisi wilayani Mufindi, mimi ni Shalom Robert.
Shukran sana Sharon Robert kutoka Mufindi na taarifa hiyo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeeleza kuwa licha ya tafrani zilizotokea wakati wa zoezi la kuandikisha wananchi katika daftari la mpiga kura katika jiji hilo, bado hali ya usalama imekuwa ni shwari na zoezi hilo limeendelea kama kawaida. Goodluck Msola ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum Jumanne Muliro amesema tafrani hizo baadhi yake zinatokana na wananchi kukosa uelewa, huku zoezi hilo likiwa linaendelea vyema, huku watu waliosababisha changamoto hizo wakipatiwa uelewa na kutatuliwa changamoto zao na mamlaka husika ikiwemo Tume Huru ya Uchaguzi. Aidha, kamanda Muliro amezungumzia baadhi ya matukio yaliyotokea ikiwemo la kuuawa kwa raia wa China katika eneo la Kigamboni, ambapo amesema uchunguzi wa tukio hilo unaendelea.
Inachunguzwa, hakuna ubishi Hicho kipengele cha kwanza ulichokitaja cha yule mchina kufa, hakuna ubishi juu ya hilo. Ubishi ni kwamba amekufaje, na ndio maana investigation pale inakuja. Na ikija investigation, kama nilivyosema mara kadhaa, inahitaji utulivu, kwa sababu unaweza kumuona polisi hapa mbele kama polisi, lakini huku nyuma, ndio maana tunasema investigation ni taaluma.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo limezuia watu kuingia na silaha siku ya kesho katika mchezo wa mpira wa miguu kati ya Simba na Yanga, huku jeshi hilo likitangaza kuzifunga baadhi ya barabara zinazopita katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nawakumbusha pia wapenda soka na wanamichezo kwa ujumla kuendelea kuwa wastaarabu na kujiepusha na vitendo vya aibu. Watanzania tunajua jinsi ya kutafsiri vitendo mbalimbali. Jeshi la Polisi linawakumbusha mashabiki wa soka kuendelea kuwa wastaarabu, washangilie kwa ustaarabu na kujiepusha na vitendo vya aibu kabla, wakati wa mchezo au baada ya mchezo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawatakia kila laheri timu zote na kuwakumbusha kuwa matokeo yoyote yatakayotokea, kwa sababu yatakuwa yametokea, wayakubali.
Shukran sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Chama cha Wananchi CUF kimeitaka Wizara ya TAMISEMI kushughulikia haraka kasoro na dosari zote zilizojitokeza kwenye zoezi la uandikishaji wa kazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kwani dosari hizo zinaweza kufanya uchaguzi huo kutokuwa huru na wa haki. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari, naibu katibu mkuu wa chama cha CUF Tanzania Bara, Magdalena Sakaya, ametaja miongoni mwa kasoro hizo kuwa ni pamoja na wananchi kuandikishwa nje ya vituo vilivyotengwa, uwepo wa wapiga kura hewa, huku mawakala wa vyama vya upinzani wakizuiliwa kuingia vituoni.
Kura wanaoandikishwa ni wapiga kura hewa. Kama vituo viko vituo hewa, kama watu wanachukua vitambulisho vya watu wanaenda kuandikisha vituoni, kama watu wanapeleka watoto ambao ni chini ya umri, ina maana kwamba tayari kabisa kuna matatizo makubwa kwenye serikali za mitaa, uchaguzi unaoanza unaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa mamlaka husika, kama chama cha wananchi CUF, tunatoa wito kwa waziri mwenye mamlaka, waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waziri, kuchukua hatua na aingilie kati mchakato huu kwa haraka.
Akijibu miongoni mwa hoja ambazo tayari zimeibuliwa kuhusiana na dosari zilizojitokeza kuwa hazina ushahidi, Sakaya amesema katika taarifa hiyo wameainisha hadi maeneo ambayo dosari hizo zimejitokeza. Hivyo amesema ni muhimu kwa waziri wa wizara husika kushughulikia kwa haraka dosari hizo zisiharibu uchaguzi huo.
Wananchi kwanza kuandikishwa nje ya vituo vilivyoandaliwa. Mtakumbuka kwanza, kabla ya kuanza kwa mchakato huu vituo viliandaliwa na vyama vya siasa vikaelekezwa kuwapisha mawakala kupeleka kwenye vituo hivyo, lakini waandishi wakishirikiana na viongozi wa CCM hususani wajumbe wa nyumba kumi na makatibu wa makata wameripotiwa kuondoka kwenye vituo vya kupiga kura na kwenda majumbani na pia kwenda maporini kwenda kuandika watu bila ya mawasiliano baina ya mawakala wa vyama vya siasa wote.
Tangu kuanza kwa zoezi la uandikishaji wa kazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vyama mbalimbali vya upinzani ikiwemo chama cha Wananchi CUF vimejitokeza kulalamikia ukiukwaji wa taratibu za uandikishaji, jambo ambalo wanaamini linaweza kusababisha uchaguzi huo kutokuwa huru na wa haki.
Shukran sana Mrisho Mapeo na taarifa hiyo. Wanafunzi 40 wenye ulemavu wa macho kutoka vyuo vikuu mbalimbali nchini wamepewa kompyuta zitakazowasaidia kusoma kwa urahisi. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka mkoani Kilimanjaro ana taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa hafla ya kukabidhi kompyuta hizo, mratibu wa mradi Emmanuel Nderumaki amesema watu wasioona wamekuwa wakipata changamoto ya kusoma kwenye vyuo hivyo na kwamba kifaa hicho kitakwenda kurahisisha upatikanaji wa matirio kwa kuwa kina uwezo wa kutumia internet. Nderumaki amesema mradi huo umefadhiliwa na shirika la kimataifa la maendeleo la Korea na kutelekezwa na taasisi ya kimataifa ya Siloam for the Blind kwa kushirikiana na chama cha watu wasioona nchini tawi la Moshi.
Matumizi ya kifaa wezeshi kwa wasioona. Hii ni kompyuta maalum. Kompyuta hii inafanya sawa na kompyuta zingine katika maeneo ya yote. Inaweza kuingiza data, inaweza kugatua data, lakini pia inaweza kufanya internet. Inafanya internet pamoja na mawasiliano ya kifaa hichi na kifaa kingine kama ilivyo kifaa kingine chochote. Pia kifaa hichi kinafanya katika mfumo wa Android. Kwa hiyo unaweza uka download applications za Android na kuzitumia kama WhatsApp, Facebook, Instagram, TikTok and etc. Kwa hiyo mtu asiyeona pia anapata fursa ya kuweza kufanya mambo haya ya kiteknolojia kwa urahisi. Kwa hiyo tumewafundisha wanafunzi wa vyuo vikuu wako wanajua kuvitumia. Wameweza kuvitumia kutoka hivyo vyuo 6 Tanzania.
Katibu wa chama cha wasioona tawi la Moshi mkoa wa Kilimanjaro Bwana Rumisha Masam amewataka wazazi na walezi wa watoto wenye changamoto ya uono hafifu na vipofu kutumia fursa za kielimu zinazopatikana kwa watoto wa aina hiyo ili wakihitimu masomo yao wapate kulitumikia taifa kama wenzao wanaoona vizuri.
Waweze kujitegemea, lakini wawe viongozi bora. Kwa hiyo pia palikuwa na warsha ya siku 3 kwa ajili ya kuwajengea uwezo katika masuala ya uongozi na ujasiriamali, na kwa hivyo tunalenga hawa waweze kujitegemea baadaye, wafaulu vizuri, wapate kazi nzuri, waweze kujitegemea na kutunza jamii na nchi kwa ujumla. Kwa haiishi, na tunavyojua hata sasa bado kuna wengi hawana elimu kuhusu watu wenye ulemavu. Bado hawajui kwamba kuna fursa za kielimu kwa ajili yao, kuna fursa za kiajira kwa ajili yao.
Baadhi ya wanafunzi waliopata elimu ya matumizi ya kifaa hicho cha Braille Sense wakaeleza namna ambavyo kitasaidia kurahisisha elimu yao ya chuo kikuu.
Jambo lingine, hiki kifaa kitaweza kurahisisha urahisi katika namna ya mitihani, kwa sababu mwanzo tulikuwa tukifanya mtihani unachukuliwa, unaenda kutranscribiwa, yani ni kwamba utaenda kutafsiriwa kutoka kwenye braille kwenda kwenye maandishi ya kawaida. Lakini kwa sasa unaandika, ukiandika utachukua flash, utakopi na itaenda kuonekana kule, yani kama maandishi ya kawaida. Kwa hakutakuwepo tena na kazi ya kuweza kutranslate maandishi.
Kiripoti kutoka shule hii ya Moshi ambapo wanafunzi wa vyuo vikuu wamekabidhiwa vifaa hivyo, mimi ni Fina Limo wa TVE.
Shukran sana Fina Limo na taarifa hiyo kutoka Kilimanjaro. Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Geita Manjale Magambo amewataka wanachama wa CCM kudumisha umoja na mshikamano katika harakati za kujenga chama, huku akisisitiza kuepuka makundi yanayoweza kusababisha mgawanyiko. Taarifa Joel Maduka kutoka Geita inafafanua zaidi.
Manjale ametoa wito huo wakati wa harambee ya ujenzi wa ofisi za CCM tawi la Mbugani pamoja na zoezi la kupandisha bendera kwa mabalozi wa mashina, akielezea kuwa chama hicho kimejengwa kwa msingi wa umoja, hivyo ni muhimu kwa wanachama kutokujitenga.
Chetu kimejengwa katika umoja na mshikamano. Kwa hiyo mwenezi, wewe ulikuwa mjumbe wangu wa kamati ya utekelezaji kuanzia 2017 kuja 2022. Sisi ndio jumuiya ya kwanza ya wilaya ya Geita Tanzania kujenga nyumba ya mtumishi wilaya ya Geita, na taifa lilikuja kuzindua. Kwa hiyo haya mambo ya ujenzi, ndugu zangu, msiwe na hasira, sisi ni wazoefu. Umeelewa? Yaani wale waliokuwa na hasira, sisi ni wazoefu kwenye haya mambo. Uchaguzi huu usiwe sehemu ya kutugawa. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa, hasa kura za maoni, zisije ikawa sehemu ya kufanya nini?
Awali katibu wa tawi la CCM Mbugani Mwajuma Maganga akisoma taarifa ya maendeleo ya ujenzi wa ofisi za tawi hilo amebainisha changamoto wanazokutana nazo kutokana na kukosekana kwa ofisi rasmi kwa muda mrefu.
Ndugu mgeni rasmi, tawi hili limekuwa na mwendelezo wa kutokuwa na ofisi ya chama, hivyo kumpa katibu wa chama shida katika kutimiza wajibu wa kiutendaji. Na baada ya kuliona hilo, viongozi na wanachama wakaanzisha mchango wao kwa wao pamoja na wadau na kuanzisha ujenzi wa ofisi ambapo mpaka sasa boma limekamilika.
Kwa ujumla, viongozi wa CCM mkoa wa Geita wameendelea kusisitiza umuhimu wa mshikamano na kujitokeza kwa wanachama kushiriki kikamilifu katika shughuli za chama, ikiwa ni pamoja na harakati za ujenzi wa ofisi na uchaguzi wa serikali za mitaa.
Nikiripotia luninga ya TVE kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Shukrani sana kutoka Geita, mwanahabari wetu Joel Maduka na taarifa hiyo. Kutokana na watoto wengi kukosa makohozi na wataalamu kupata ugumu wa kubaini walioambukizwa kifua kikuu, kituo cha utafiti cha magonjwa ya binadamu NMR kimeanza kutumia teknolojia mpya kuchunguza vimelea vya ugonjwa huo kupitia kinyesi na mkojo kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Taarifa ya mwanahabari wetu Daniel Smelta kutoka Mbeya inatafafanua zaidi.
Hayo yameainishwa na mtafiti kiongozi daraja la kwanza kutoka Taasisi ya Utafiti ya Magonjwa ya Binadamu NIMR, Daktari Bariki Mtafya, ambapo amesema watoto wamekuwa wakishindwa kugundulika kutokana na kukosa makohozi na badala yake wanatumia mkojo na kinyesi ili kusaidia kupata matokeo ya kifua kikuu kwa watoto hao.
Kifua kikuu kama magonjwa mengine kinaathiri mpaka watoto. Watoto wetu hawako salama. Mpaka sasa hivi ukiangalia takwimu za kwetu hapa nchini, katikati ya wagonjwa takribani 85,000 ambao wanagundulika na kifua kikuu kila mwaka, 16% ni watoto kati ya miaka 0 mpaka 15. Kwa kifua kikuu ni changamoto. Na ukienda kwenye usugu wa dawa ni changamoto kubwa zaidi, kwa sababu kutokana na changamoto cha watoto kutoa zile sampuli ambazo zina ubora wa kupima kifua kikuu, unakuta wengi ambao tunaweza tusiwagundue kama wana kifua kikuu sugu. Kwa hiyo kwa kuanzisha njia ya kutumia kwa mfano kinyesi itasaidia pia kugundua kifua kikuu kwa urahisi zaidi na pia kujua kama kifua kikuu ni sugu kwa dawa ambazo zinatumika sasa hivi.
Kwa upande wake, mtafiti magonjwa ya binadamu Daktari Elizabeth Shayo amesema kuwa wao kama NIMR wana mpango wa kuhakikisha wanawafikia watoa huduma za jamii wote ili kusaidia upatikanaji wa kutoa elimu na kuibua wahisiwa, huku mratibu wa tafiti mpango wa kudhibiti kifua kikuu na ukoma Dr. Gervas Onduru amezungumzia umuhimu wa watoa huduma hao.
Mikakati pia kuhakikisha kwamba wanajamii wanapata taarifa na kuwahusisha wahudumu wa afya wa jamii, community health workers, ili waweze kuwapa elimu wanajamii na kuweza kuibua wahisiwa na kuwasogeza katika vituo vya huduma ya afya ili waweze kupimwa na kubainika kama wana ugonjwa wa kifua kikuu ama la, ili waweze kupata huduma.
Wakati huo huo, baadhi ya wadau wa afya ya watoto wamesema kuwa kumekuwa na tatizo kubwa la watoto kufariki kwa kukosa vifaa sahihi vinavyoweza kusaidia kupunguza vifo vya watoto hao.
Okay. Hili tatizo limekuwa sana na ndilo halijasonga. Watoto wa kuzaliwa mapema hadi siku 18 za maisha, hao ndio wanachangia pakubwa pa watoto ambao wanaaga. So vifaa kama hivi vimekuja kusaidia hao watoto.
Hili ni kongamano la madaktari bingwa wa magonjwa ya watoto, na lengo la kongamano hili ni kuhakikisha na kujadili namna watakavyohakikisha kwamba magonjwa ya watoto yanatokomezwa. Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Shukran sana Daniel Smelta na taarifa hiyo kutoka Mbeya. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama imetembelea na kukagua ujenzi wa jengo la kituo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lenye thamani ya shilingi bilioni 1.9 katika mji wa serikali Mtumba, Dodoma, huku kamati hiyo ikiridhishwa na kasi ya ujenzi wa jengo hilo. Mwanahabari wetu Goodluck Msola ametuandalia taarifa.
Akizungumza baada ya kukagua mradi huo, mwenyekiti wa kamati hiyo ya Bunge Vita Kawawa na ujumbe wake wamesema wameridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa kituo hicho, ambapo amepongeza mradi huo kwa kuzingatia mambo muhimu ya mahitaji ya jeshi la zimamoto na uokoaji, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa kisima cha maji pamoja na uwepo wa tanki la akiba la kuhifadhi maji takriban lita 150,000. Aidha, kamati hiyo imeitaka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kukamilisha kwa haraka ujenzi wa jengo hilo ili jeshi la zimamoto na uokoaji kuweza kuhamia Dodoma, ikiwa ni agizo la serikali la kuhakikisha taasisi zote zinahamia makao makuu ya serikali.
Maeneo yote yamezingatiwa. Ya chakula chao kikubwa zimamoto maji, wana kisima cha maji kikubwa, wana tanki, reserve tanki kubwa lita 150,000, lakini pia wana kisima cha maji ambacho kina maji mengi, ambacho tunaamini kabisa maji ya public yakileta tatizo kisima kitasaidia, lakini pia ile reserve tank nayo itasaidia. Kwa hiyo tunawapongeza sana Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Jeshi la Zimamoto kwa kuifanya projekti hii kuzingatia maeneo yale muhimu ya zimamoto.
Kwa hiyo naomba sisi kamati tumeridhika na tunasema kwamba majengo yaishe tu, wizara zihamie tu, na fire nayo watakuwa wamemaliza kazi yao tayari kwa lolote kuweza kusaidia.
Awali akitoa taarifa ujenzi wa jengo hilo, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji CGF John Masunga amesema ujenzi huo ulianza mwezi Aprili 2024 ambapo unagharamiwa na fedha za serikali na umefikia asilimia 50.53 huku ukitumia asilimia 34.24 ya fedha zilizotolewa.
Mradi huu ulianza kutekelezwa mwezi Aprili 2024 katika kiwanja namba 11 Kitalu A chenye ukubwa wa mita za mraba 3236 na unatarajiwa kukamilika mwezi Aprili 2025. Mradi huu unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 1.9 na unatekelezwa kwa kutumia utaratibu wa force account, ikiwa ni kwa mujibu wa sheria ya ununuzi wa umma namba 9 ya mwaka 2011. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mradi huu kwa awamu ya kwanza utahusisha ujenzi wa majengo ambapo mpaka kufikia tarehe 16 mwezi wa 10 2024 mradi umefikia asilimia 50.53.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Imeelezwa kwamba uwepo wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ni moja ya sababu inayochangia kwa kasi kubwa kuibua wagonjwa wapya, hasa wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi na kifua kikuu, wakiwemo watoto wadogo na wanawake ambao wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya ukatili katika baadhi ya maeneo ambayo ngazi nyingine za afya hazijafikika. Taarifa inayoandaliwa na Victor Masangu na somwa na Nizia Masinde.
Hayo yamebainishwa na mganga mkuu halmashauri ya Kibaha mjini Dr. Catherine Saguti wakati wa hafla ya kukabidhiwa msaada wa baskeli 146 ambazo zimetolewa na shirika lisilo la kiserikali la Buffalo Bicycle kwa ajili ya kuwapatia wahudumu wa afya ngazi ya jamii ili kuweza kuwarahisishia utekelezaji wa majukumu.
Hawa wameibua wagonjwa 113 kati ya wagonjwa 242 ambao ni zaidi ya asilimia 45 ya wagonjwa waliokutwa na maambukizi ya kifua kikuu. Pia wameweza kuibua wateja wapya wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi hadi kufikia asilimia 91 ya wateja wote wenye maambukizi hayo na kutambua hali zao na kuanzishiwa dawa. Pia wamefanikiwa kuwaunganisha wateja wapya waliogundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwenye huduma za CTC na kuwafanya marafiki na kufanikiwa kufikia asilimia 99 ya wateja wote kuwa wenye dawa.
Naye mwakilishi kutoka Wizara ya Afya, Idara ya Kinga na sehemu ya elimu ya afya kwa umma, Bahati Mwailafu, amebainisha kwamba kwa sasa wameanza mpango jumuishi wa huduma za jamii ambapo unatekelezwa katika mikoa 26 na kwamba wameanza kutoa mikoa 10 ikiwemo Pwani.
Ambao najua tunaweza kusaidia kwa ajili ya watu wa huduma afya ngazi ya jamii ambao wana majukumu magumu sana, kwa sababu hii kazi ni kama kujitolea tu. Na mpaka tumeenda kwenye mpango jumuishi kuna vitu ambavyo mmefanya. Tunazungumzia kulikuwa na mlipuko wa ugonjwa wa Marburg kule mkoa wa Kagera, lakini CHW ndio alikuwa mtu wa kwanza kugundua yule. Ndio maana Mheshimiwa Waziri akaona kutoa maelekezo kwamba kuna haja ya kuwa na nini, na tunasema coordination na CHW wafundishwe waende vioni. Kwa hiyo ndio maana sasa hizi mtaenda vioni kwa miezi 6, ambapo miezi 3 darasani, miezi 3 mtafanya elimu kwa vitendo, na serikali itagharamia mkiwa kule kwa hiyo miezi yote 6 ambayo mko.
Kwa upande wake, meneja wa kanda ya Mashariki shirika la Buffalo Bicycle ukanda wa Afrika Mashariki, Maureen Kalengo, amebainisha kwamba wameamua kutoa msaada wa baiskeli 146 ikiwa ni programu ya miaka 5 kwa kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Afya kwa lengo la kuwezesha jamii kupata afya bora. Awali, mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii kutoka halmashauri ya Kibaha mji ambaye alikuwa mgeni rasmi katika makabidhiano hayo amewataka wahudumu hao kuzitumia vizuri baiskeli hizo ili kuhakikisha wanakuwa wazalendo katika utekelezaji wa majukumu yao.
Shukrani sana Victor Masangu na taarifa hiyo ambayo imesomwa hapa studio na Nezia Masinde. Chama cha wanaume wazee nchini wamepatiwa eneo kwa ajili ya kuendesha shughuli za miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ufugaji wa nyuki, upandaji wa nyasi za kulisha mifugo, lengo likiwa ni kuhifadhi chanzo cha maji na mto Ruvu. Josephine Kapunya ametuandalia taarifa.
Wazee ni hazina ya taifa, kama ilivyo kwa vyama vingine hupatiwa msaada Na ufadhili kutoka kwa wadau mbalimbali, chama cha wanaume wazee nao hatimaye wameanza kuona mwanga mbele yao baada ya kuanzisha chama chao, na sasa fursa zinaanza kupatikana. Mwenyekiti wa chama cha wanaume wazee nchini Tanzania, Peter Mavunde, ameeleza masuala mbalimbali ambayo wameketi na kujadili kuhusu nini cha kufanya katika chama hiki, lakini kubwa zaidi ni kuhusu maendeleo ya taifa.
Changamoto moja kubwa ni kwamba bado wananchi wanaozunguka lile eneo, bado kuna mambo yanayotokea ambayo hayaashirii uhai wa lile bonde au usalama wa lile bonde. Kwa hiyo mmetuomba sisi wazee tutumie nafasi yetu na hekima zetu kwa kadri Mungu atakavyotujalia tuweze kushirikiana nanyi na mamlaka nyingine katika kuona kwamba wananchi wameelewa jambo hili.
Kwa upande wao, maafisa wa vitengo mbalimbali kutoka bodi ya maji Wami Ruvu wanaeleza lengo lao la kuwapatia fursa wanaume wazee hapa nchini Tanzania.
Tumehudhuria mkutano huu wa chama cha wazee ili kuendeleza jitihada zetu za kutunza na kuhifadhi. Chama hiki cha wazee tumewapa fursa ya kufuga katika eneo lile, ambazo ufugaji huo ni wa kisasa.
Cha kwanza tutatunza chanzo hiki cha maji kwa mazingira, pia itakuwa ni sehemu ya kipato cha kiuchumi kwa wazee pamoja na wananchi ambao wanazunguka eneo hilo la hifadhi. Hii ni sehemu ya fursa ya kiuchumi pamoja na kuhakikisha hiki chanzo kinaendelea kutunzwa na kuhifadhiwa kwa hali yoyote.
Nje ya kikao hicho, baadhi ya wanachama wameeleza malengo waliojiwekea ili kujiinua kiuchumi na kusaidia jamii.
Kuvuna majani, nafikiri sisi vile vile tunataka tuende mbele zaidi. Tutaweka majani ambayo yana lishe nzuri kwa mifugo ili tuweze kuuza kwa watu ambao wako karibu, wafugaji wa karibu, lakini kama tukiwa na ziada tuweze kupelekea watu wengine nje.
Tunajaribu kutafuta watu huku pembeni ambao watafanya kazi hata kama sisi hatupo kule kule kijijini. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tunafanya. Na kazi nyingine ambayo tumefanya ni kutafuta mipango ya kutibu wagonjwa wa macho huku waliko bila kuwaleta huku mjini.
Chama cha wanaume wazee nchini Tanzania kilianzishwa tarehe 27 Oktoba mwaka 2023 na kilizinduliwa na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima, na kilihudhuriwa na wanachama mbalimbali kutoka nchini kote Tanzania. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Josephine Kaponya, TVE.
Shukran sana Josephine Kaponya na taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wadau wa sekta ya ufugaji wa kuku wahimizwa kuchangamkia fursa kupitia ufugaji wa kimkakati.